Kama anataka mkataba mpeni jamani, mtasababisha matatizo. Ah! Pole muno Mashujaa, mwizire mugihe kibi kihaiko. Chama anakwambia sisi wamuha Clatous Chota Chama. E bwana, leo ndo nimeamini kwamba Chama amezaliwa kuichezea Simba. Yaani Chama atahangaika sehemu zote zile, lakini akiwa Simba ni sehemu ambayo anakuwa comfortable na anakuwa anaonyesha ile potential yake ya mwisho. Tumeona katika mechi ya leo dakika ya 5 tu anafunga goli kutoka kwenye kona. What a game, what a performance. Mechi ya nne mfululizo anafunga na leo anafunga goli mbili, anakuwa amefunga magoli matano katika mechi nne. What a performance, performance kali sana ya Clatous Chota Chama. Simba anaondoka na ushindi wa goli 3-0, mechi ambayo Simba alikuwa anahitaji ushindi huu kwa sababu Yanga jana ka drop point 3 dhidi ya Dodoma Jiji, so wameweza kucapitalize yale makosa ya Yanga waliofanya jana. Of course turudi kwenye mechi sasa. Kwenye mechi of course ilikuwa nzuri. Simba amepata goli dakika ya 5. Unajua kwenye mpira goli la mapema siku zote huwa linabadili mwelekeo wa mchezo, kwa sababu baada ya kufungwa ile goli Julio alikuwa hana option yoyote. Yaani uwezo kufungwa goli moja, goli la mapema, alafu ukasema timu yangu tukae nyuma, huwezi. Maana yake nini? Timu yako itaenda mbele, na unavyoenda mbele ile timu pinzani kwa maana ya Simba wakawa wanapata space nyuma ya katika lango la Mashujaa kwa sababu walikuwa wanaenda mbele, kwa hiyo ile defensive shape yao ikawa inaharibika. Kwa hiyo wakawa wamechange entire game, yani mechi ambavyo wangeweza ku approach ingekuwa bila bila ikawa tofauti, wakawa wanaenda mbele kwa sababu ukikaa nyuma of course Simba atakuwa wanakushambulia muda mrefu. So walivyokuwa wanaenda mbele wakawa wanaacha space huku nyuma, na Simba waweza kuzitumia hizo nafasi hasa kwenye zoni ya 16 na zoni ya 18 huku pembeni, kwa maana ya kwamba kwenye wings Elie Mpanzu Kibisawala huku pembeni upande wa kulia alikuwa anapita sana Ino Loemba. Lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kimewafurahisha Simba katika kipindi cha kwanza ni kwamba walikuwa hawawi wengi mbele. Yaani Mpanzu anapopata mpira mbele anajikuta kwenye boksi hakuna watu, yani wachezaji wa Mashujaa wanakuwa wengi washarudi. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kutumia zile nafasi ambazo wanazipata. So tumeshuhudia Simba kipindi cha kwanza of course walikuwa wanapata hizo nafasi, lakini hawakuweza kuwa na shot on target zaidi ya moja, yani zaidi ya ile goli la Clatous Chota Chama. Lakini kipindi cha pili kocha Julio sasa akawa amejilipua, akawa amemuingiza Dunia, akamuingiza Ngushi, akamuingiza Mapinduzi Balama. So wao wote ni wachezaji ambao wanaenda kushambulia. Kwa hiyo akawa amejilipua kwamba twendeni mbele kwa sababu tayari tushafungwa goli moja. So kwenda mbele kilichotokea ni kwamba wakawa wanaacha space kubwa sasa Simba wakawa wanatumia sasa kipindi cha pili wakaweza kuzitumia hizo nafasi vizuri, kwa sababu wakawa wakipoteza mpira Mashujaa, Simba wanaenda wengi mbele. Kama umeona kwenye goli la pili ambalo amefunga Chama, ni goli lililofungwa ambapo Mashujaa walikuwa na mpira wakapoteza mpira katikati ya uwanja, huku defensive shape yao ikawa imeharibika. Wamepasiana pasi pale 1-2, Chama anapata mpira kwenye zoni ya 14, anatafuta engo mguu wa kushoto, anafunga goli la pili. Mechi ikawa imeshaisha. Goli la tatu hivyo hivyo, Selemani Mwalimu, Mashujaa walikuwa na mpira wanaenda mbele, wanapoteza mpira katikati ya uwanja. Selemani Mwalimu anapata mpira katikati ya central back na beki wa kushoto, kwa sababu beki wa kushoto alikuwa kashavutika kule mbele, yani alikuwa amevutika pembeni, kwa sababu wao ndio walikuwa wanashambulia. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa pale katikati yao. Selemani Mwalimu anafunga goli la tatu, mechi inamalizika kabisa, Simba anashinda goli 3-0. Moja ya kitu ambacho Simba alikuwa anakikosea kipindi ambacho Yanga alikuwa na drop points ni Yanga na drop point, na yeye mechi inayofuata baada ya kutumia yale makosa ya Yanga ana drop point. Lakini sasa wamejifunza, jana Yanga ka drop point, leo Simba ameweza kutumia zile point ambazo Yanga amezipoteza jana, wao wameshinda mchezo wa leo goli 3-0. Kwa hiyo ni mechi nzuri of course ambayo Simba goli la mapema limeweza kuwawezesha mechi yao kuwa rahisi kwa kiasi fulani. Ingawa kuna kipindi Mashujaa of course walikuwa wanabishabisha hodi, lakini kuongoza mapema imewapa confidence kubwa katika mechi nzima. Kwa hiyo Simba ameshinda goli 3-0. Mashujaa kabla ya leo walikuwa hawajafungwa mchezo wowote katika NBC Premier League katika uwanja wao wa nyumbani. Mechi 11 walikuwa wamedraw mechi 7, wameshinda mechi 4. Kwa hiyo of course walikuwa ni timu ambayo inacheza vizuri hasa ikiwa nyumbani, lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kama anataka mkataba mpeni jamani, mtasababisha matatizo. Ah!